Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ameitaka idara ya usalama kuingilia kati na kuchunguza tukio ambapo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula anadaiwa kutishia maisha yake kabla ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Chwele huko Kabuchai ambao umepangwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake eneo la Sikusi, mbunge huyo wa chama cha Ford Kenya ambaye kwa sasa uhusiano wake na kiongozi wake wa chama umesambaratika amesema kuwa maisha yake yamo hatarini, akimwomba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kukusanya na kuchambua video za vitisho hivyo kwa ajili ya kulinda maisha yake.
My brother, my elder brother Moses, I have respected you so much. You know that very well. There is no single day I have called a press like now to address Moses. I have been respecting him so much. Even after this press statement, I will still respect you so much. But I will kindly ask you to respect me. I am elected by the people of Kabuchai for a term of not 6 years, only 5. Give me my 5 years. These voters will come back again and decide who to give this Kabuchai constituency. But I will be on the ballot. If they choose Majimbo, well and good.